Wakati wao wakiwa jukwani hawaelewi nini kitatokea baada ya dakika 90, kwa kuwa mzigo ulikuwa mzito na Mungo akishikilia bomba. Mudathir Yahya Abbas akaambiwa na mwalimu Miguel Gamondi kwamba unakwenda kufungua nyavu zao na wananchi watafurahia. Ndicho kilichotokea baada ya dakika 90, wananchi wanaibuka na ushindi wa goli 1-0. Niko na mwanangu DJ Kuda, mwalimu Yanga atuambie namna ambavyo amefurahi baada ya dakika 90 kutamatika na sasa wanakuwa kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jack Kivoice. Karibu sana, tuko na DJ Kuda.
DJ Kuda mzee baba kutoka Marekani anaitwa Pochi Nene, Pochi Nene, mbunge mtarajiwa wa Mbezi mzee baba, ana vifusa na simenti na kokoto pale Mbezi Mageti mwanangu.
Mambo mazuri. Shwari.
Sasa mwanangu kipekee tongea Rwanda mwanangu, hatujapeana tano.
Sio. Kutazana Rwanda kule mambo kidogo ya
Mwanangu, tunajua uumbaji wa Mungu, uumbaji wa Mungu.
mchezo mambo tena ya Rwanda ndugu yangu na kwa sio. Tuambie namna ambavyo feelings zilikuwa jukwani ukiangalia wananchi kama tunashikiliwa hivi.
Kwanza kwa kipekee lazima tumpe respect Cedric Kaze. Amefanya homework yake, yes.
Kazi alona.
Amefanya homework yake ya kutosha. Ameangalia Yanga, amesoma Yanga, amekaa Yanga. Aliamua kuja na plani ambayo itakuja kufanya surprise na mpira, utapata ile test ya mpira, yani utapata ile test ya ligi kuu Tanzania bara. Kwa kipekee lazima niseme tumepata ile test. Pamoja wachezaji wote kwa na fatiki. Wametoka mbali, wamecheza mechi kubwa ya klabu bingwa. Si unajua wamecheza mechi kubwa ya klabu bingwa barani Afrika, alafu nakuja ligi kuu Tanzania bara, si ndio kulikuwa na uchovu fulani, pamoja na uchovu lakini unaona wachezaji wamepambania klabu, wachezaji wamepambania timu.
Sisi hao.
Si unanielewa sijui? Hiyo manake ni kitu cha kipekee kwanza cha kumshukuru. Cha tatu ni lazima jambo lingine tushukuru kwa kazi kubwa ambayo anafanya Miguel Gamondi, maestro, si ndio? Dream Maestro Gamondi amekuja na kitu kikubwa sana kwa ajili ya mpira wa nchi hii. Amekuja kuheshimisha mpira nchi hii. Leo nilikuwa namwangalia waziri wa maji Lomalisa, alafu nilikuwa namwangalia mtaalamu Yao Yao. Ndio muda fulani nakaa najiuliza, una beki Yao Yao, alafu na kiungo kuna mtu anaitwa Max Nzengeli Mbappe. Unaelewa sijui? Yaani yule ana mchanganyiko wa kizamani na wa kisasa. Ana physical fit, alafu ana complete technique. Unaelewa sijui?
Umesemaje hapo?
Ana physical fit. Yaani physical fit ni wachezaji wa kizamani. Yaani ukienda hivi yuko sawa. Umeelewa sijui? Alafu ana technique complete, yani ana utundutundu wa kisasa. Huyu anaitwa Max Nzengeli. Kwa mbali ukimwangalia hivi, yani kwa mbali hivi ukimwangalia hivi Max Nzengeli unamuona Gerrard. Ukija kwa karibu kabisa hivi zile pasi zake unamuona Xavi Hernandez. Unanielewa si kabisa? Yaani ukiangalia kwa ukubwa wake jinsi anavyokava unamkuta Gattuso. Ana ufiti fulani ambao mimi na enjoy. Yani kama mwalimu unaona huu ni mchezaji
Lakini ulikuwa kila anachojaribu kina
hapana, yani ndio mchezaji ambaye amegusa mara nyingi sana kama mkienda kufanya research. Yani amegusa mpira zaidi ya 133 peke yake. Ambao kwa sasa katika mechi zote za klabu bingwa pamoja ligi kuu.
takwimu zako hizo
Mimi sikuwa na kitabu hapo, nilikuwa na hesabu account, nilikuwa na account moja moja kwa mpira kwa nagusa anaachia, unaelewa si? Naandika moja moja kwa sababu nilikuwa nataka ninamfanyia research nani? Ni yeye peke yake. Sasa hiyo ndio ubora wa nani? Wa Max Nzengeli. Lakini unamkuta Zanzibar Finest Mudathir Yahya. Anatoka bench, anapewa maelekezo ya kutosha, anaingia uwanjani, anafanya zile kazi za kishujaa, kazi za kwa ajili ya kupiga pambania timu. Anafunga goli bora sana msimu huu kuliko magoli yote ambayo ameshakuona. Yaani ukiangalia ule ufundi wa Yao jinsi anachukua mpira, anapanda, anatoa assist, ana overlap, anapiga ile cross ambao cross unaona kabisa sio cross ya kawaida, ni cross ndizi. Yaani anaimenya hivi. Mtu anakutana naye anaigusa hivi Mudathir Yahya. Nyavu kaka brother.
sasa. Mwalimu, tukutafutia kipindi redioni unafanya uchambuzi
Yaani unajua kitu mimi si mwalimu by professional na michezo nimesomea, physical education nimesomea darasani. Yaani mimi sibahatishi, nimesomea darasa. Hii vitu navifahamu. Unamkuta kabisa mtu anapiga zile touch ambao za kuhalisia. Brother, mimi ni cha muhimu kwa pekee ambao nimeshikiona, tumechukua na pointi 3, tunaongoza ligi kuu pointi 9, magoli 11. Na bahati nzuri bahati mbaya, leo ndio ilikuwa ni siku rasmi ya Cedric Kaze kufukuzwa kazi. Lakini kaka ilikuwa ni rasmi kwa sababu leo tulikuwa na hakika kumpiga goli 5, lakini kutokea changamoto ambayo wamepata ndugu zetu, na Mungu alaze mahali pema peponi wale wote ambao wameondoka katika uso wa dunia.
Namungo. Hivi mwalimu, watu walikuwa wanaangalia mpira wanaona kabisa namna ambavyo timu inatafuta magoli wanakosekana, afu unasema kwamba hamkuwa mnahitaji magoli 5.
Sikiliza bana, unajua msiba wa ndugu kila mtu atalia. Huu ulikuwa ni msiba wa ndugu. Huyu jamaa ndugu zetu amefariki, lakini watu wanapata majonzi. Kama wewe ni muasisi wa mpira, wewe ni kama baba mpira wa nchi, kama wewe ni mwanafamilia wa CAF, umechukua ubingwa mara 6, vikombe 6. Leo ndugu zako wamefariki, unaona kabisa anataka tena upeleke msiba mwingine wa goli 5.
Sisi katika utu huu hatupo. Yaani sisi ubinadamu wa ukatili kiasi hicho hatujafika kiwango hiko. Sisi ni binadamu ambao Mungu anafahamu na dunia inafahamu, na sisi ni watu wa utu. Kama tunaweza kuvibeba vilabu vingine vinaenda kwa bingwa, sio mabingwa wa nchi. Kama tunaweza kubeba Azam ambao umeshasi nafasi ya ngapi wanaenda mashindano ya kimataifa kwa mgongo wetu, kwa nini tusionee huruma ndugu zetu ambao wametoka mbele za haki? Ndio maana tukasema hawa adhi yao sio goli tano, sio goli, ni goli kimoja tu cha nguruwe, bao moja, watoto 12 kuda dadake. Asi kama nguruwe, bao moja, watoto 12.
Leo
Ila lazima mlale na viatu.
Sasa viatu unalala wewe, ukilala kitandani always lazima uvae viatu, uvae nguo, unalala. Unalaje na viatu? Unalaje na viatu kwa timu kama Namungo? Alafu unajua bahati mbaya nataka muelewe. Namungo sisi mara nyingi nishakwambia ndugu yangu, nishakwambia dadangu Mei. Kila siku wanatupaga changamoto. Na hiyo mara kwanza, si ndio? Mimi nakubali ile challenge ambayo Namungo wametoa. Wametoa kile kitu ambacho nakubaliana. Namungo na Yanga mechi nyingi haziwagi mechi la rahisi. Lakini mwisho wa siku unaona kuanzia sekunde ya kwanza mpaka dakika 90. Mlima uko hivi tunaemea, si ndio? Sisi tumekosa magoli mengi kuliko timu wao. Kwa maana yake sisi wale kwa na hadhi kufa brother. Yaani sisi tumempiga Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ndo anaongoza ligi kuu ya Afrika Kusini. Kwa danga, sikiliza wewe, sikiliza. Yaani kafa Kaizer Chiefs ambao anaongoza ligi kuu ya Afrika Kusini. Wenye ubora wake. Mamelodi wapo, umeelewa sijui? Sijui wale ndugu zako wapo, lakini Kaizer Chiefs wanaongoza hapo chuma hiki. Huyu Namungo ni nani? Asipige chuma kimoja. Yaani mimi ningetoka na aibu kama nisingefunga Namungo. Yanga hii. Yaani Yanga hii kupiga goli, kocha amekwambia mlete Real Madrid, mlete Barcelona, wanaruka naye.
hiyo sio kauli ya kocha bwana, wewe.
Alisemaje kocha jana? Jana kocha alisemaje? Hao nyewe wao kuna pesa ya kwepa.
Kocha alisema kwamba watu walidhani pengine Yanga ingecheza ingepata shida kucheza bila ya Mayele, lakini anachotumia sasa hivi ana enjoy kuona timu inacheza compact. Mchezaji yeyote anaweza akafunga kwenye timu.
Haujamalizia. Kocha alisema hivi, wao Real Madrid wana wachezaji 11, Barcelona 11 na sisi wachezaji 11. Yoyote tunaruka naye.
Kauli ya Gamondi.
Sikiza basi, sikiza, hiyo ndo alisema. Sasa wewe unajiuliza, sasa ile Madrid ambayo nimeona jana, Barcelona ambayo anatia mtu chuma 5 na Yanga tofauti nini? Yaani Yanga uliona Man City wa jana? Man City uliona? Pia Man City yetu tulihamisha mekapa Chamazi ya Barca watano. Ndio lile pale. Unaelewa sio? Yaani Man City na Yanga wana tofauti. Pira kubwa na goli unapata. Hatupigi pira nyanya chungu au pira eka eka. Tunapiga pira zuri na tutapata ushindi. Sisi tofauti na wengine maana sisi pia mpira ambao tuna enjoy. Yaani hata goli kimoja mwenyewe utasema tu. Unaelewa sio? Leo utatoa utoe mpaka umetoa na Mungu.
Mwalimu, mnakwenda kucheza mchezo unaofuata wa marejano dhidi ya El Merreikh. Hapana shaka, kwa sababu wanajua ninyi ni wapinzani wao, lazima walikuwa wanafuatilia hiki ambacho mlikuwa mnakifanya hivi leo. Inaweza ikawa nao wakaja wakachangamsha kidogo nchi hapa.
Kwanza lama tuseme El Merreikh sio timu ndogo. Yaani katika unajua nase mwanangu sasa hivi na bodyguard sasa hivi. Asi maisha haya.
Faili hilo la El Merreikh au?
Umefikia huko kwenye kuwa na mabodyguard?
Sasa mimi mtu mdogo, waziri mkuu wa mashabiki.
Sawa kaka.
Wewe kidogo shule umeendaenda. Soma hapo.
The most successful team in Africa per country. Yani timu zilizofanikiwa zaidi ndani ya taifa lao. Naona hapa Young Africans Tanzania, naona Big Bullet bila shaka Zambia, Vitalo ya Burundi, si Yanga Afrika?
Tafuta Tanzania. Angoja kwanza Tanzania. Hapa Tanzania nani? Madunduka wapo? Hawapo, si ndio?
Au ushasema per country waliofanikiwa
Mpaka umeprint kabisa.
Paka kwa kila nchi, si ndio kwa kila?
zaidi per country, unajizuia uonekane.
Si basi mimi kuonekana mimi lazima wasikie sauti inatosha tu. Si ndio? Angalia hapa Sudan, Sudan yuko hapa chini hapa.
El Merreikh nimeiona hii hapa
El Merreikh ndio timu imefanikiwa kwa katika nchi ya nini?
zaidi
Ya Sudan.
ya Sudani.
Unanielewa si brother? Kwa sisi na tunakutana timu ambayo imefanikiwa katika Sudani. Njoo hapa Zambia. Rudi Zambia.
Big Bullet nimewaona, nimewataja Nyasa Big Bullet.
Zambia ni Big Bullets. Hiyo ni Malawi brother. Hiyo ni Malawi da.
Okay, Zambia Nkana.
Unaelewa sijui? Wako Power Dynamos. Hawapo. Tafsiri yake ni nini? Tumekutana timu ambayo imefanikiwa zaidi ndani ya nchini kwake na mashindano ya kabingwa. Umeelewa sijui? Amekuwa bingwa mwaka 89, wewe ujue El Merreikh. Msimu uliopita alikopo katika kabingwa katika hatua za makundi. Umeelewa sijui? Ndio timu ambayo hatua za makundi na kabingwa nyumbani kwake. Lakini Young African wanaenda kumkata goli 2 nyumbani kwake. Hata goli 2 anapigwa pila bandari, mapasi maokoto. Unanielewa sijui?
Neutral ground.
Ukiniambia neutral ground sio tatizo brother. Mimi nazungumza akiwa nyumbani kwake.
Kanuni.
Kikanuni kwa nyumbani kwake.
Sawa sawa.
Hebu tukuulize Alihaji, Simba cheza na ASEC, ASEC wacheza uwanja gani? Simba pia chuma 3.
Hawakucheza kwenye nchi yao.
Walikuwa ni neutral ground. Unaelewa sijui?
Ni kweli, ni kweli.
Si ndio? Alipigwa chuma ngapi? 3-1. Unapata brother 3-1 hapa Taifa kina Banda anafunga kula pigwa chuma tatu, wakati wapigwa chuma 10.
3-0.
Unaona sio? Manua daka penalty. Ikopo ni Newton nini? Kwa tafsiri kwa Newton Gonde maana yake haiwezi kwa kupa haki wewe, kwa maana yake usishi. Mtu akipewa kanuni nyumbani kwake maana yake maandalizi yote ya mechi ni nyumbani kwake anaamua yeye. Unaelewa sijui? Kwa hiyo niambie El Merreikh alimtoa wale Otuyu ya Congo Brazzaville alimtolea wapi? Si Rwanda? Si ndio? Kama mtu amtoa Rwanda maana yake Rwanda si nyumbani kwake. Sisi tumempiga chuma mbili nyumbani kwake. Unaelewa sijui?
Wow, haya malizeni interview.
Huyu anaitwa Kalo.
Nilikuwa naye mambo
Ulikuwa naye wapi?
Poa.
Rwanda.
Acha kujipakulia manyama.
Sinajua umemsahau.
Acha kujipakulia manyama.
Sema mwenyewe mbele ya mwalimu hapa.
Huyu sikiliza bana.
Waambie.
Unapoona Young African peke yake.
Mbona umepunguza sauti?
Sikiliza basi.
Kuna vitu vimepungua, kuna homoni zimepungua kidogo.
Sikiliza basi. Unajua unapoongelea uumbaji wa Mungu, Mungu jinsi alivyoamua kuumba. Ukisema kuna wasichana ambao Mungu amewaumba duniani, huu ni miongoni mwao. Huyu ni mmoja. Yaani ukimchukua huyu, sikiliza brother.
Tuachane na wale walioko Rwanda.
Sikiliza basi, sikiliza brother. Rwanda kwa hamna kitu brother. Mimi nimeenda na notebook nimerudi vile vile hamna mtu yoyote. Tuache kudanganya hivyo. Sawa? Mungu msichana aliyemuumba katika hizi ya Tanzania. Umeelewa sijui? Yaani huyu ni wa kwanza anatakiwa aitwe sweet heart. Unaelewa sijui? Huyu tatizo lake tu moja, apendi kufanya vile vitu dunia afahamu Mungu alivyomuumba. Huyu sikiliza basi. Huyu kwa mfano angekuwa anafanya zile mambo ya fashion show, sio kaka. Huyu anafaa kuwa hata sikiliza basi.
Tumeacha kuiongelea Yanga hapo.
Tuendelee na Yanga, tuendelee na Yanga.
Sikia basi. Sasa hapo katika mwanamke pekee Young African Mungu aliyemuumba, ukimwangalia kwa macho hiki chuma kipo. Unaelewa? Hiki chuma wewe mwangalie Mama Boko, uangalie na ndugu zake wengine.
Tuendelee.
Unaelewa sijui?
Hii mechi inayofuata
Sasa sikia basi. Huyu amekuja Kalo, ngoja tumalizie kwanza. Kwanza ongea Kalo alafu mimi nitamaliza baadaye. Kwa sababu hapa ninavyoongea si unasikia mwili unasisimuka. Sababu
Tuendelee mwalimu. Tuendelee.
salimia wananchi.
Mambo wananchi.
Mmeshinda leo goli 1-0.
Hilo goli lilikuwa kwa Yanga ya Gamondi itakuwa tupate hata 4.
Mbona hujaridhika kabisa?
Sijaridhika kabisa.
Ila Mungu ashikilia bomba.
Sasa wale si wamekamia. Alafu sisi tumeonea huruma kwa sababu wamefiwa. Kwa hiyo tukaona dakika za jioni kuna muda wa maombolezo, tuwapige moja afu tuwaache.
Kwenye ule muda wa maombolezo tena.
Si hapana, maombolezo ni kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30. Ya, tukaona zile dakika zinavyoendelea kuisha, sasa ngoja tuwapige kimoja, warudi wakajitafakari, afu wakianza ile kutoa lambilambi na sisi tutawachangia. Kwa hiyo tukawapa kimoja tu.
Adida alikuwa na vitu manjonjo hapa.
Ah, wapi? Ah, wapi? Ah, wapi? Kakosa yule afu yule naisi mikononi pale. Hivi umeona ile mashuti ya Azizi jamani? Ana hamu, yani katoka pale anachechemea. Tulikuwa pale dressing, yani anaangalia mikono amini. Walikuwa wanamchua pale.
Na uambie kabisa hatujafanya surprise yoyote kwa sababu wamefiwa.
Yeah.
Hebu ongea kwa sauti, hebu ongea kwa sauti.
Surprise leo haikuwepo kwa sababu wamepata
Kwa sababu
Sio kwamba mmesahau.
msiba. No.
Wamesahau kutokana na
hapana.
Msiba si unaujua ulivyo.
namna na Mungu alipokuwa anaweka
Unajua msiba wetu, msiba wao umekuwa msiba wote.
Msiba kwa sababu msiba ndani ya football yule.
Alafu si bado sisi tuna furaha ujue ile ya Rwanda Rwanda ile. Bado tunaokota kama ngoja tuwape kimoja tu.
Alaji.
Mwalimu, tumalizie.
Muita kwanza dada nimsalimie.
Karibu dada. Anasikitika maskini. Karibu, karibu ingilia kikao
Njoo njoo dada.
Oya kaka.
hiki.
Wewe njoo simame hapa.
Simama hapa na Kalo asimame hapa.
Usema na uumbaji pia.
Nimesema simama hapa na Kalo asimame hapa. Dada, mimi nimeenjoy sana kukuona hapa. Sawa? Huyu ni mtu wa sikia basi, huyu ni mtu wa football amekuja kuangalia mpira.
Mimi nakuja kila siku mpira,
Shabiki mwanamke ameamua kuacha kazi zake kuja kupata burudani. Yaani unajua sio masiala. Yanga jinsi inavyocheza manake inatibu. Hata kama mume wako amekuacha, ukiangalia Yanga unapata zile faraja. Ni kama mume wako kwa sababu sasa umeachwa na mume wako, kitu gani hapa faraja? Angalia Yanga upate faraja. Sasa mimi nashangaa msichana mzuri kama wewe unakuwaje dunduka yani? Yaani unakuwaje dunduka uzuri wako ule?
timu yangu ninaipenda
Imetokeaje yani mpaka ukaipenda?
Hebu geuka hivi naona.
Simba.
Hebu geuka nikuone.
Mimi unione vipi?
Tulia, atageuka huko, atageuka huko.
Anataka nasoma jina.
Atageuka, usijali utamuona.
Jina hamna, sijaandika jina mimi hapa.
Imekuwaje ukaipenda Simba?
Simba mimi kwanza nilikuwa zamani sijui mpira, nikaanza kuangalia mpira, kujua mpira, kwa hiyo nikaona Simba inanifaa, sijaambiwa na mtu kuipenda Simba, nimeipenda kwa furaha yangu kwa sababu mimi napenda mpira, mpira muda mwingine ndio natupa kidogo ugali, sio tulewa. Yeah, kwa hiyo mimi mpira mahali ulipo na mimi nipo.
Umeonaje Yanga Afrika?
Yanga ni kawaida, tunacheza tu kawaida. Sio napelekwa moto hapa mpaka waelewe ulimi nje. Mpaka nikama jukwaa mimi nakuka chini kwanza nimekaa na washabiki wa Yanga hapa. Nikama jukwaa waelewi.
Wapiga kelele. Kwa hiyo unajua
Sasa umesikia nimekukaribisha kwenye kikao alafu nakiponda.
Anaongea yeye.
Nakwambia ukweli.
Sasa umesikia sasa? Sasa huyu mimi nampa ofa kwa sababu ni sikia basi mimi nampa ofa huyo, si ndio?
Moto nje, wamepeleka moto limi nje.
Huyu anitajia makipa watatu wa Simba, nampa shilingi 10,000.
Toe 10,000 yenyewe hiyo.
Wa msimu huu
Wa msimu huu.
10,000 tu.
Toe.
Simba nampa riziki.
10,000.
Bwana mshabiki wa klabu ya Simba amepewa ofa na mwalimu Yanga.
10,000 nimeishika.
Ataje magolikipa watatu tu wa
Mimi nimeishika.
Simba na magolikipa
Simba.
Makipa watatu.
watatu tu wa Simba.
Wa
Alafu anapewa
Ukishindwa kuondoka nayo.
kwanza Aishi Salim Manula, wa pili Ali Salim.
tatu sasa.
Watatu.
10 na kwenda. 10 na kwenda 10 na kwenda.
Watatu yule Mwarabu sijamwangalia vizuri, siambiwa vizuri jina lake yule.
Lakini anajua kwamba ni
Yule Mwarabu yule jina lake siambiwa.
Mwasikia.
anajua kwamba ni Mwarabu.
Sibi basi.
Jina yule Mwarabu tu yule anishinda.
Sikia basi. Huyu ametaja kipa kwanza Aishi Manula, kamtaja kipa wa pili Ahmed Salim.
Ali Salim.
Ameshindwa kumtaja hata kipa wa KMC Abel Hussein, si ndio?
Kipa yule.
Watatu kwa sababu najua yule Mwarabu ashindwa kumtaja. Sasa hili huyu kwa sababu dada ni mzuri na amejitahidi kutaja hivi, si ndio? Nitampa lift tuende mpaka mimi nyumbani.
Yaani umpe lift karibu na nyumbani.
Gari langu ile pale.
Sawa. Sawa.